Kushiriki kwenye mikutano yenu kama hii ambayo kwa kweli inatoa fursa pale kunapokuwa kuna maombi au kuna haja ya kufanya mapitio ya yale ambayo mlishafanya huko nyuma. LATRA amekuwa akiitisha mikutano hii ambayo ni ya wazi, na sisi tunawapongeza sana kwa niaba ya serikali kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa wadau wote kushiriki katika hiki ambacho leo tunacho, kwamba tuna hawa madereva wa teksi mtandao, madereva kwa maana na wamiliki wa magari ambao nao kama alivyoeleza kwamba yawezekana bei zikashuka chini sana, wakajikuta wanashindwa kuyaendesha magari hayo, lakini zikishuka sisi abiria tunafurahi, lakini kompyuta yule mwingine naye analalamika kama ambavyo wametajwa wale wengine ambao wapo. Kwa hiyo ili tutoke na kitu ambacho kitamridhisha kila mmoja, ni lazima sana kwenye mkutano kama huu tuhakikishe tunavumiliana, ili mwisho wa siku LATRA apokee maoni akayachakate, akayafanyie kazi, na mwisho wa siku tuje na uamuzi ambao utakuwa ni wa maridhiano. Tunathamini sana sisi kama serikali uwekezaji wa sekta binafsi katika shughuli yoyote, na mna mchango mkubwa sana wa kuchangia pato katika taifa letu, wawekezaji, lakini madereva wa taksi.
Tumekutana hapa leo kwa ombi ambalo tulipokea kutoka kwa Uber ambao walikuwa wanatoa huduma za teksi mtandao pamoja na Bolt. Mtakumbuka siku za nyuma hizi huduma zilikuwa zinatolewa bila kuwa na udhibiti. Utaratibu wanachotaka ni kwamba tuwaite wadau, hii hoja iwasilishwe, isikilizwe, alafu tufanye mchakato. Na sheria inaruhusu mtu yoyote kuleta maoni ya mapitio ya tozo zote nauli kama hivi, alafu kabla ya kufanya maamuzi yao unawapa nafasi wadau watoe maoni. Wakishatoa maoni, sisi tuna chakata kwenye management, tunapeleka kwenye bodi. Bodi ndio yenye mamlaka ya kutoa amri ya nauli. Lakini bodi inavyotoa ile iridhika nayo, kwa sababu inaenda kuathiri wananchi, inapeleka katika mamlaka ya serikali, na tunatakiwa tupeleke kwa waziri wa fedha ili atoe idhini. Sasa hatupeleki sisi kwa sababu hatuwezi kuwasiliana na wizara yetu ya fedha moja kwa moja. Tunawasiliana na wizara yetu, wizara mama, wizara ya ujenzi na uchukuzi, sekta ya uchukuzi yenyewe nayo inafanya tathmini na kupeleka kwa wizara ya fedha, kwa sababu inaenda kuathiri watumiaji, inaenda kuathiri wale wenye kutoa zile huduma. Waziri wa fedha akiridhika, anairejesha kwenye wizara ya fedha. Lakini pia inapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake yeye ndio mwenye kuidhinisha kwamba hii amri sasa inaweza kutangazwa kwenye gazeti la serikali na kuanza kutumika. Kwa hiyo hapa leo tumewaita makundi hayo ya wale wenye hoja, tumewaita madereva wenyewe. Tunajua kabisa kama alivyosema hapa mkuu wa mkoa kwamba hii huduma
Uber, watu wa Bolt wanasema kwamba bei inabidi ziwe za ushindani, lakini madereva wanasema kwamba ni changamoto, lakini sio abiria hatujui, kwa sababu tunahitaji usafiri. Kwa hiyo sintofahamu bado iko kubwa sana, na nadhani tuombe mambo yaende vizuri ili tuweze kurudi kupata usafiri ambao ni mwepesi zaidi.